Suspicion, kutuuliza nini ilifanyika hasa.
Jeraha hilo katika mkono wake lilikuwa katikati ya kidole cha gumba na cha kwanza. Kulingana na ripoti ya maafisa wa polisi, mwendo wa saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa, marehemu Walibora alionekana akikimbia kutoka eneo la Muthurwa, na alipokuwa akijaribu kuvuka barabara ya Ladis akagongwa na basi. Walioshuhudia pia walitoa taarifa kama hiyo.
Na jamaa alikuwa amepelekwa mbio ni machokora. Kukurosuka barabara, kavuka barabara ya kwanza, kuvuka hii ingine, gari ikamkonga akaanguka chini.
Amekuja bio. Sasa wakati alifika pale akakosa breki. Akapata gari ilikuwa imetoka tao mbio. Ikakuja akaingoga kama anapita akaingoga, akakosa breki akaanguka akaanguka akakosa ingine.
Hiyo ilikuwa ni mwendo wa saa 3 asubuhi siku ya Ijumaa. Taarifa ya polisi inaarifu kuwa ambulansi ya shirika la St John's ilifika kwanza katika eneo hilo baada ya ajali kutokea, lakini ikadinda kumsafirisha Walibora hadi hospitalini, na kisha ambulansi ya serikali ya kaunti ya Nairobi ikaletwa eneo hilo la mkasa na kumbeba akiwa na majeraha. Walibora alifikishwa katika eneo la dharura la hospitali ya Kenyatta saa 4:30 asubuhi. Alishinda siku nzima bila kushughulikiwa hadi mwendo wa saa 6 usiku alipokata roho bila kupokea matibabu yoyote. Na swali lingine linalochunguzwa kwa sasa ni vipi gari lake lilipatikana katika barabara ya Kijabe na kisha yeye kuonekana akikimbia kutoka Muthurwa kabla ya kugongwa na gari. Uchunguzi wa kifo cha Walibora unaendeshwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kamukunji, na hii leo ibada ya wafu iliandaliwa na familia yake kwenye mtandao. Marehemu anatarajiwa kuzikwa kwao katika kijiji cha Bonde Cherangani. Purity Mwambia, Citizen TV.
Na mtazamaji, Mola ilaze roho yake mahali pema palipo na wema. Mbali na hayo ni kwamba mwanamume mmoja amemdunga kisu tumboni na kumuua mwenzake kwa sababu ya ugomvi wa shilingi 50. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Igembe Kaskazini Apollo Busoro Abuya, wawili hao waliokuwa wakifanya kazi kwenye timbo huko Antobetwe waligombania ugavi wa mapato yao ya siku. Jamaa aliyedungwa kisu alipelekwa hospitalini na kutibiwa kisha kuruhusiwa kwenda nyumbani, lakini akafariki akiwa nyumbani kwake. Aliyemdunga kisu jamaa huyo tayari ameshatoroka na anasakwa na polisi. Mwenye nyumba walikokuwa wakiishi wawili hao anasema walikuwa wakiishi bila ugomvi wowote.
Huyu ambaye amedungwa kisu ameaga dunia asubuhi ya leo. Ningependa kuambia wananchi ya kwamba mambo ya kuchukua sheria kwa mkono yako mwenyewe ni hatari. Nchi yetu ama eneo letu linaongozwa na sheria.
Naam, shirikisho la kandanda nchini FKF limesema shilingi milioni 244 zilizokabidhiwa timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars zilikuwa za matayarisho ya kombe la mataifa bora barani na